Tumsifu Yesu Kristo. Nani mwaka huu alienda send off yoyote, hata ya kuzamia, hata kama ulizamia hujaribu kaenda send off? Mwaka huu hata hawajaolewa eh? Haya basi, kama ulienda sherehe ya ndoa, hata kama ukualikwa ukazamia tu, lakini ulienda. Kumbe hapa mpendi sherehe. Basi ya ubatizo. Mbesi najua sijaanza, mbesi naanza mwezi wa 9, 10 na kuendelea, si ndio eh? Mkiwaga mna sherehe hizo huwa mnavunja kabati, si ndio eh? Si ndio jamani? Na sisi leo tumevunja kabati. Yaani si leo ndio mbesi yetu, ndio sherehe yetu, ndio ndoa yetu, ndio kila kitu. Wow. Yaani tumevunja kabati. Hebu wacheki hata wale wazee wanaonekana vijana vijana. Sawa? Kama nilivyowaambia kwamba bila Ekaristi hamna kanisa. Na huwezi kuwa na Ekaristi bila kuwa na padri. Kwa hiyo huwezi kutenganisha kitu kinaitwa Ekaristi na padri. Huwezi kumtenganisha Yesu na Ekaristi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri mwaka jana nilikuwa hapa siku kama ya leo. Na niliongea juu ya somo la kwanza kwa kina juu ya Ekaristi yetu ilivyoanza, nikaeleza historia yote nikamaliza. Sasa kwa bahati nzuri tena leo niko hapa. Leo nitaongea tu juu ya upadri. Alafu ili nimchokoze baba padri mwaka kesho aniite tena, sawa? Ili niongee juu ya kutumikia. Si ndio jamani? Tunamaliza miaka mitatu kabisa. Si mnakumbuka eh? Kwa hiyo sitaongea somo la kwanza sana, mimi siingii, ninaongea juu ya sakramenti ya upadri. Padri ni nani? Sawa jamani eh? Haya. Kitakachotusaidia nitasoma baadaye, nitasoma kidogo tu kutoka kwa Ibrania. Lakini padri ana kazi tatu. Kazi tatu. Kazi ya kwanza ya padri ni mchungaji. Ni nani? Ni mchungaji. Kama vile Yesu alivyochunga kundi lake akisaidiwa na mitume, padri anafanya kazi hiyo hiyo ya kuchunga. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 10 anasema mchungaji mwema anawajua kondoo, anawajua mpaka harufu na wao wanamjua. Sasa sisi mapadri kazi yetu ni kujua kondoo wetu mpaka harufu. Sasa leo nimeamua niongee sana juu ya upadri ili mtusaidie kufanya kazi yetu ya utume vizuri. Mara nyingi mnatukwaza, sema amina. Mnatukwaza. Na hapa mfano sasa, sawa? Ya kila point na mfano mmoja. Mwaka huu imetokea msiba, msiba mkubwa sana. Baadaye huyo baba kumbe alikuwa aendi jumuiya, kumbe huyo baba anafanya kazi kwa Muhindi, Muhindi ampi ruhusa, hata Jumapili hamna cha hofu. Basi baba padri wakaanza kupanga mazishi. Mwenyekiti wa jumuiya akaja, baba padri, utaleta mpasuko. Huyu mtu hajaki jumuiya na watu wanaokujaga jumuiya ambao hawajaki jumuiya mara nyingi hatuwaziki. Sasa ukimzika itakuwaje? Sasa baba padri bahati nzuri mimi nikawa napita. Akasema mimi nimewasikiliza hawa wana familia, huyu baba hana makosa. Mama anaenda jumuiya na watoto, lakini kwa kazi yake Muhindi anamkaba sana. Akasema mimi naona tumzike. Akasema lakini hapo italeta mpasuko. Akasema utanisaidia? Akamwambia sasa ingia kwenye gari na uzime simu, kata kona. Alafu niachie msala. Sawa? Amjui msala ni nini? Niachie hii kesi. Basi muda wa msiba tunafika kanisani. Mwenyekiti akaja na katekista. Baba padri, utaleta mpasuko, unaona hata baba paroko amekataa kuzika, wewe unakuja kuzika. Nikamwambia lakini mimi siwezi kuja hapa bila ruhusa ya kwa mahalia. Na padri tunampigia simu hapatikani. Nikasema sasa tu ni vizuri tuwe na mpasuko, huyu aende mbinguni. Ni vizuri tuwe na mpasuko, huyu asiende mbinguni, au tusiwe na mpasuko alafu asiende mbinguni. Akasema baba padri, hapo ni pagumu. Sijui kama umeelewa. Nilimuuliza, alisema kutakuwa na mpasuko. Nikasema ni vizuri kuwe na mpasuko, Mbinguni na kusiwe na mpasuko alafu asiende mbinguni. Akasema hapo ni pagumu. Nikasema sasa mimi ngoja nizike tu, sijui sheria za hapa. Tukaingia misa, tukaimba, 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 tukamaliza. Ile tunaenda makaburini, huyo mwenyekiti wa jumuiya ananifuata, anasema kwa kweli baba padri umefanya kitu kizuri sana. Yaani watu sasa wamepona mioyo. Yaani watu walikuwa nikasema ni huyu ambaye nilikuwa naye kabla ya misa ama ni jini? Sasa gari yangu bahati mbaya ikawa imeisha mafuta. Nikaomba kwenye gari lake. Kiwa njiani, jana anaongea kitakatifu, mimi huku nasikia hasira. Ukishakuwa na hasira, nasikia nimzibue au nifanyeje? Sawa, basi tukafika makaburini tukazika. Sasa si mnajua kifuatacho ITV, si kuna buffet, baada ya kuzika kuna chakula. Naogopa kusema haki ya Mungu, mwenyekiti na katekista walikuwa wa kwanza kwenye buffet. Sasa nikajiuliza, huyu marehemu alikuwa hafai tusimzike, mbona chakula chake ni kitamu? Mlishamkataa, lakini kwenye chakula mlikuwa wa kwanza. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo kazi ya padri ni kuchunga, na mchungaji anapaswa kuwajua wanakondoo wake vizuri. Sasa padri anapotoa uamuzi, hata kama imeenda kinyume na mlivyozoea, msianze kuoji. Padri hayuko pale kuanza kueleza sababu kwa nini anafanya vile, sio kazi yako. Yaani ukiona hata kama huyu jamaa alikuwa mwizi wa kutupa, padri akaja na maji kumbariki, kaa kimya. Kuna busara ya kichungaji imeshatumika ambayo hawezi kumwambia kila mtu. Sasa utakuwa mnafanya maandamano, mnaenda kwa raia. Hivi paroko hapa ni raia ama ni temu? Kumbe hata padri wafupi wanaweza kuwa maparoko eh? Na mimi nilikuwa najuaga ni temu eh. Basi kwa hiyo nampa changamoto. Nasemea tu hapa, lakini ni sehemu yote ile. Ndio maana nikasema leo naongea juu ya kazi ya padri. Kwa hiyo unaposikia padri amefanya kitu, usianze kuandamana na kuandika barua. Ametumia busara ya kichungaji. Hebu fikiria kwa mfano ulifanya abortion. Unajua abortion? Akaja labda mkajuajua mkasema huyu bwana alishaua. Akaja kwa padri akatubu. Alafu anaenda kuzika mtoto wake. Unataka aanze kuambia watu unajua huyu alifanya abortion nilishamuungamisha. Kweli? Kwa hiyo ndio maana ya uchungaji. Na Yesu akasema vizuri kwamba mchungaji mwema anajua kondoo wake na mpaka na harufu na wao wanamjua. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya padri. Kwa hiyo kuanzia leo mwache kielele basi. Mwache tufanye kazi yetu kwa makini. Sawa jamani? Sasa niseme swala la pili. Kazi ya pili mtume wa padri aliyepakwa mafuta ni kufundisha. Sasa ndani ya kufundisha kuna mambo mengi, kuna kuonya, kuna kukanya, kuna kukemea, ndio kufundisha. Sasa anasema anapokuwa anafundisha kama haikuhusu, usianze kusema ah, huyu father ana mipasho. Ngoja nikusomee. Nitakusomea baadaye, nitakwambia inatoka wapi. Anasema wale wanaotenda dhambi waonywe hadharani ili wengine wapate kuogopa. Nenda usome Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya ya 20. Wale wanaotenda dhambi waonywe ili wale wengine waweze. Tena amesema hadharani. Sisi tunapokuwa tunafundisha tunasema hadharani kama hapa. Kama haikuhusu wewe mezea, kama inakuhusu badilika. Sasa unaweza kusema huyu father amejaa mipasho, ametupasha. Kama mpasho haukuhusu wewe kunywa maji utulie. Yule ambaye unamhusu anywe maji na soda. Imeeleweka? Kazi ya padri ni kufundisha. Na kwa nini anafundisha? Kwa sababu Yesu alifundisha. Ndio maana huwezi kuwatenganisha watu wawili. Sasa mara nyingi mmekuwa mkitenda dhambi yani bila kujua. Ndio nikasema leo ngoja tuongee vizuri juu ya padri ni nani. Mnajua ule muziki huu mwaka huu mnaujua?
Mnaujua? Hebu niambie kidogo. Ehe, sasa mimi ninachopenda ni ule ubeti. Anasema ukipata limama fanyaje? Lifanyaje? Lichomoe upate mapesa au mwaka utoboe, si ndio? Sasa sikiliza, mimi lengo langu sio kuchekesha. Sikiliza. Hizo nyimbo mnazipenda na mpaka mmeweka milio kwenye simu zenu. Mnafuata hiyo mafundisho hayo ya kule, lakini kazi ya pale ni kufundisha. Mimi nikikufundisha namna ya kwenda kwa Mungu ufuati, lakini hizo jamani, mama yangu hapa tukisema tuweke, hata wazee utaona tu, yani ananyanyuka. Lakini nikikwambia Mungu anatuambia ili kwenda mbinguni tupendane, unaweza kusema hapa ni pagumu. Kwa hiyo kazi ya padri ni kufundisha. Kwa hiyo kuanzia leo, Alhamisi Kuu ya mwaka huu ikupe picha nyingine ya padri ni nani. Imeeleweka? Mbona namtolea macho? Kuna mama ananiangalia kama jicho lingekuwa linaua ningekuwa mochwari. Aya, ya tatu, kazi ya kuhani, kazi ya padri ni kutakatifuza. Ni kufanyaje? Sasa kule kutakatifuza kuna mambo mengi sana, lakini sikia, mara nyingi unasema padri anaweza kunitakatifuza mimi wakati naye ni mdhambi kama mimi, si ndivyo mnasemaga? Mimi naenda kwenda, ngoja kwanza, wangapi wameungama? Wangapi wameungama kwa Kwaresima ya mwaka huu? Nyosha mkono basi. Hivi huo ujasiri mnaupata wapi wa kusema uongo hata mbele ya padri? Amsikii? Wangapi wameungama hii Kwaresima? Aha, sawa. Wengi wanasema siwezi kuungama kwa padri, ana dhambi kama mimi. Sawa eh? Kazi ya padri ni kutakatifuza. Sasa ngoja nikwambie wapi anapata nguvu za kutakatifuza. Na kuambia sasa hivi dakika hii. Anasema hivi, kila kuhani mkuu huchaguliwa kutoka miongoni mwa watu kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa niaba yao. Amechaguliwa kutoka wapi? Hajatoka mbinguni. Sawa? Kutolea zawadi ya tambiko kwa ajili ya dhambi zao, yani dhambi zenu. Sawa? Sasa sikiliza, maadamu yeye mwenyewe yu dhaifu, anaweza kuwaonea huruma wale wasiojua kitu na wanaofanya makosa, maadamu yeye ni, na kwa vile yeye mwenyewe ni dhaifu, anapaswa kutolea tambiko si tu kwa ajili ya watu, bali pia kwa ajili ya dhambi zake. Imeingia hiyo? Imeingia? Ehe. Sasa kitu ambacho kinafanya msiheshimu mapadi, mimi sasa hizi naongea kama mimi ninajifanya sasa sio padri kwa muda unapohubiri, sawa? Najifanya na wasema hawa, sawa eh? Kinachofanya mara nyingi tusiwaheshimu mapadri ni kwa sababu tunadhani padri ni malaika. Upadri hauondolei ubinadamu. Umesikia vizuri hapa? Maadamu yeye pia ni mdhambi, atatumia mangamuzi ya kuwa mdhambi kuwaonea huruma wengine, na anapotoa sadaka ya dhambi za wengine, anatoa pia sadaka ya dhambi zake. Tena mnapaswa mkae mbali padri, mwambie kwa nini sisi tunafanya misa kila siku, wewe unakuja mara moja tena kwa kulipa. Sawa? Kazi ya padri ni kutakatifuza. Kwa hiyo upadri haumuondolei padri ubinadamu. Ah, huyu padri ni mlevi, wewe unakunywaga maji. Mimi nacheka. Huyu padri umeona amevaa mregezo. Sasa kama wazazi walikuwa wanavaa mregezo, na padri atavaa mregezo. Mtoto wa nyoka ni ninaomba ukienda nyumbani chukua barua ya Paulo kwa Waebrania, wengine wanasema Yohana kwa Waebrania, ile sura ya 5, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3, utajua padri ni nani. Kazi ya padri ni Maanake pia ni kuponya, maanake ni kufariji. Lakini mara nyingi baraka zinawapita kwa sababu mnategemea padri fulani ametoka mbinguni mtakatifu sana, akasiriki, huyu padri ana hasira sana. Naye maadamu yeye ni mdhambi, umesikia, atatolea pia dhambi zake na za kwenu. Huyo ndio padri, huyo ndio padri mkanisa Katoliki. Hebu piga makofi jamani. Huyo ndiye padri ambaye leo tunafanya sherehe yake, kwa sababu ndio siku Yesu Kristu ameweka sakramenti ya upadri. Na lengo ni nini? Kama alivyokuja kutukomboa akiwa mchungaji mwema akatufundisha njia ya kwenda mbinguni, huyu padri aendelee kazi hizo, aendeleze hiyo kazi. Wangapi wanasema kuanzia leo sisi tunabadilika? Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Aya, mnajua ule wimbo? Niwaambie. Sisi ni mabacha. Mnaujua? Mnaujua? Kuchanga tutachanga, sherehe tutakuja, na kula tutakula, na pombe hawasema watakunywa, wanasema na pombe tutalewa, lakini kuoa huko. Halafu sasa ubeti wake. Hey. Anasema hao mnaosema wame oa tunakaa nao baa mpaka saa 8 usiku. Msikilize vizuri huo muziki. Halafu wanagombana kila siku kwa sababu ya kuchati. Alafu mwishoni akasema vibaya, akasema yule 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 ambaye aliniletea umbea kwenye sherehe yangu umpe juisi akome. Hivi ni muziki, si muziki mnasikilizaga tu kucheza tu. Sawa? Sasa kama mtunzi wa wimbo huo ni mdhambi kama mimi, kama raia, kama temu, kama padre wote, yani mnaupenda na kusikiliza sana, mnaona unawabariki. Yaani mkienda kwenye send off kama hujawekwa send off haijafaa. Alafu padre anakutaka kupa baraka unakataa eti ni mdhambi. Sijui kama imeeleweka. Huo muziki aliotunga ni mdhambi kama mimi, lakini hajapakwa mafuta. Mimi nimepakwa mafuta tena kwenye kiganja, wewe umepakwa usoni, sawa eh? Huyo pengine hata hajabatizwa, mnamfuata. Alafu padri mnasema hapana. Sasa huo muziki na mahubiri ya padri upo na mipasho eh? Upo na mipasho, ni muziki. Sasa mbona mnaufuata? Huo muziki hauwezi kutakatifuza, japokuwa umetungwa na mdhambi, lakini padri ambaye ni mdhaifu kama mwanadamu, yeye ametakatifuzwa ili aweze kukutakatifuza na wewe. Niwaombe chonde chonde, Alhamisi ya mwaka huu ibadilishe mtazamo wako juu ya padri. Mna utajiri mkubwa, utajiri mkubwa kuliko mnavyofikiri, utajiri mkubwa. Unajua utajiri? Kazi ya padri ni kutakatifuza, na mahadamu ana uzoefu wa kutenda dhambi, yeye ni rahisi, anaelewa dhambi ni nini. Sawa eh? Padri pia anapiga umbea au amjuagi eh? Mara nyingine tunapigaga, lakini umbea mtakatifu. Ukiwa umepakwa mafuta na umbea si umepakwa mafuta, ni mtakatifu. Lakini sasa tofauti ya padri na mlei, hebu wewe mkweli, wewe unafanyaga umbea mara ngapi kwa siku? Au usinijibu, ubaki sawa, unajua. Lakini kawaida padri anaweza kufanya umbea labda mara moja kwa wiki. Kwa hiyo tunakuomba na wewe basi, kama unapiga umbea mara 20, piga basi mara 2. Imeeleweka? Yaani ninaomba hizo pointi tatu usikae ukazisahau. Pointi ya kwanza kwamba padri ni mchungaji, ya pili ni mwalimu, na ya tatu kazi yake ni kutakatifuza. Ni kazi ambazo alizifanya Yesu na padri ndiye anazifanya bila kupunguza chochote. Injili ya leo imeishia aya ya 15. Aya ya 16 anasema mtumishi hawezi kuzidi bwana wake, wala aliyetumwa hawezi kumzidi yule aliyemtuma.
Hatuwezi kuwa juu ya Yesu, sawa? Lakini tunafanya kazi kama za nani? Za Yesu. Kama Yesu aliponya, tunaweza kuponya. Kama Yesu alifariji, tunaweza kufariji. Lakini tutawezaje kukuponya na kufariji? Lazima ubadilishe mtazamo wako juu ya padre. Unakuta wamama, oh, si mseme wamama mkienda saluni, yani unaanza kusukwa mpaka unakausha nywele, mnamjadili padri. Mnatoka hapa mnaenda Moshi kuzika nani? Padri. Huyu padri amekosea nini? Alafu mnatoka hapa mnakimbia kwa mchungaji kwenda kukanyaga mafuta. Kitu kizuri hakikanyagwi. Angalia, askofu anamwagiwa mafuta wapi? Kichwani. Padri anapakwa wapi? Nyinyi tunaokea kidogo wapi? Usoni. Kitu kizuri hakikanyagwi. Nyinyi mnaambia hatuendi kukanyaga mafuta, mnaenda kukanyaga. Ni kwa sababu hamtaki kutusikiliza sisi mapadri tunachowafundisha. Yaani ukisikia mtu anakuambia twende kukanyaga mafuta, tayari umepigwa. Kitu kizuri hakikanyagwi. Unaona mimi leo nimevaa viatu vyekundu. Umeviona? Unajua mimi sipendi Simba, eh? Kwa hiyo kwa sababu Simba sipendi, nikasema leo niikanyagie. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana jamani? Umeelewa kazi? Kuanzia leo naomba ubadilishe mtazamo wa kuhani na utapata baraka. Badilisha mtazamo wa kuhani. Na siku yoyote ukitaka kumsengenya tu padri, soma Waebrania 5. Sawa? Wanatuambia, Paulo anasema mwili wote ungekuwa jicho, mtu angewezaje kunusa? Mwili wote ungekuwa mkono, mtu asingeweza kutembea. Fikiria watu wote hapa tungevaa nguo nyekundu, tungeshika macho. Yaani inafika mahali mnaogopa. Wote hatuwezi kuwa mapadri, wote hatuwezi kuwa watu wa ndoa. Sawa? Kwa hiyo kama amekuwa padri, elewa kazi yake, mheshimu, mtapata baraka. Tutawaombea usiku na mchana. Sasa mwisho, ninaomba mama mmoja, umeniangalia, shauri yako, njoo. Sijakwambia uniangalie, mama njoo. Uje tu, ukiitwa na padri ni baraka. Baba mmoja, ukiniangalia nimekula kwako, umeniangalia, njoo. Sijakwambia uniangalie. Simama hapa na uangalie kule. Simama, sogea hapa. Mimi singati mtu, sogea tu hapa. Vijana wawili na watoto au watoto mtakatifu, njoo. Njoo, njoo. Ndio namalizia hivyo mahubiri yangu, kama hujashika imekula kwako. Haya, mwaka njoo hapa. Mwaka 2023 kabla ya Pasaka kulikuwa na gumzo mtandaoni juu ya ushoga. Mnakumbuka? Juu ya nini? Juu ya nini? Baada ya hapo imekaa kimya, lakini sio kwamba kampeni ya ushoga iendelee, bado wanaendelea kueneza ushoga. Sisi tumeona imeisha. Sasa angalia, mashoga hawana shida na Mama Samia, mashoga hawana shida na waziri mkuu. Mama Samia huyu wanajua anapenda mcha Mungu, hawezi kubali hata bunge likipitisha ushoga atakataa kusaini. Lakini baada ya miaka 50 ijayo Mama Samia atakufa. Nenda ukae mama. Sawa? Waziri mkuu na yeye baada ya miaka 40 50 atakuwa amekufa. Hawana shida na waziri mkuu, naye atakufa. Sasa changamoto yao kubwa ni hii. Sawa jamani? Wanapenda hawa, wanajua wakianza kuambukiza hawa ushoga, baada ya miaka 30 ijayo huyu ndiye atakuwa Samia. Na nimeshasema ushoga ni mzuri. Huyu ndiye atakuwa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshasema ushoga ni mzuri, anauelewa, na huyu atakuwa ni mbunge. Sawa. Sasa huyu kumbuka, wameshampandikiza ushoga, ni mbunge sasa, na anasema ushoga ni haki ya mwanadamu, anapitisha bungeni. Samia na Kassim Majaliwa watasai kwa sana, wao tayari si mashoga. Kwa hiyo mnaona vita ya ushoga ilivyo, hawana shida na wewe, wana shida na sisi. Lakini tangu mwaka 2023 tumeona ushoga umeisha. Kwa hiyo nawaomba chonde chonde kwa siku ya leo ya mapadri, tuendeleze vita ya ushoga. Tuwalee watoto wetu, msiwaache kwenda kwenye vibanda umiza jamani. Mashoga hawana shida na wewe, wanajua kwanza wewe hawezi kuconvince ukaenda kule, wewe una maadili yako. Wanatafuta hawa, wanajua ndani ya miaka 30 ijayo huyu atakuwa mtu mkubwa, ndiye atakuwa mbunge, atapitisha tu. Sasa nyinyi mnabaki tu. Basi kama kweli mnakubali mafundisho yetu, kuanzia leo pia mjifunze namna ya kulea watoto. Na mnapoingia nyumbani mkaona watoto wameweka TV wanasikiliza hizo miziki, hebu msikilize vizuri maudhui ya miziki hiyo. Sawa jamani? Sasa kufanya hiyo kazi unahitaji, asante sana, unahitaji unyenyekevu. Ndio tumepata kwenye somo pia la Injili mwishoni kwamba huyu ambaye ni Bwana, ni Mungu, amejishusha mpaka akafanya nini? Anaosha miguu. Inahitaji unyenyekevu mkubwa kujishusha, kuleana na kusaidiana. Tunahitaji unyenyekevu. Pesa hazitalea mtoto, majivuno hayatalea nini mtoto. Ni nguvu ya pamoja na kutusikiliza sisi makuhani wenu ambao kazi yetu ni kufundisha, kuchunga na kutakatifuza. Mtalea watoto, tutaendelea kuwa na mapadri watakatifu wa kutakatifuza ili kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.